Asante. Ili kupisha ratiba nzuri kabisa ya kuweza kufurahi hapa ndani, tukukaribishe shemasi kwa niaba ya baba paroko na padri msaidizi utufungulie sherehe hizi kwa sala, hatimaye tupishe ratiba iliyoko mbele yetu. Karibuni.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa kipaji cha Roho Mtakatifu, Mungu kati yetu anayeishi ndani yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asanteni, karibuni.
Piga Yesu makofi na vigelegele. Basi tunamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Naomba niwatambulishe baadhi ya viongozi ambao tuko hapa. Kwa upande wetu Karismatiki, naomba nitambulishe viongozi wa Karismatiki parokia. Tukianza na mimi mratibu na wale wenzangu, wasimame mahali walipo tafadhali, na hata walioko huko, viongozi wa parokia, makofi kwao.
Viongozi wa parokia hawapa, asante.
Asante sana, asante sana. Naomba nitambue viongozi wa Karismatiki kwenye vigango. Mlowa popote walipo, Mlowa,
Mloa huyo hapo, karibu, makofi kwake.
Exaveri, Pagamo,
Kipagamo Exabeli waliokuja wale pale, sante.
yes, yupo. Majengo,
Majengo yule pale, sante mamangu ametuwakilisha.
asante sana. Magubani,
Magubani huyo hapo, sante.
asante sana. Alafu Kisiwani,
Kisiwani Gabriel yule pale, sante.
asante sana. Katenge,
Katenge huyo hapo, wako wawili.
asante sana. Ikulimango,
Ikulimango yule pale,
asante sana. Basi nadhani vigango nimemaliza. Naomba nitambulishe viongozi wa kamati za huduma. Waombezi parokia, waombezi parokia,
maombezi parokia yupo yule pale, sante.
asante sana. Walimu na wahubiri parokia, walimu na wahubiri popote waliko, asante sana.
Wale pale, sante.
Sisi tunakuabudu parokia,
Kusifu na kuabudu parokia huyo hapa, na hawa hapo wawili.
asante sana. Basi naomba nitambulishe na huduma zingine za kiparokia. Hebu simame mahali walipo.
Huduma nyingine za kiparokia ambao hatujatambulisha tusimame.
Basi naomba sasa nitambulishe.
Wale pale, sante.
Asante sana, asante sana. Naomba nitambulishe, tuliwaalika wenzetu kutoka parokia zingine, parokia ya Ilangamoto.
Ilangamoto karibu. Hawa
Asante sana. Tuliwaalika wenzetu kutoka Njombe kama wapo wawakilishi,
toka jimboni Njombe wawakilishi, karibu waliotoka Njombe,
kutoka Ilembula, parokia Ilembula kama kuna wawakilishi.
toka Ilembula
Niko
hawajafika. Nyigo
basi naomba tuwakaribishe, tuwatambue wale wa karismatiki wengine kutoka parokia ya jirani ya Ilangamoto ambao sio viongozi. Wasimame tafadhali.
toka Ilangamoto, karismatiki kutoka Ilangamoto ambao wamekuja wale pale nyuma. Asante.
Asante sana. Naomba nitambulishe sasa Walezi wetu wa Karismatiki parokia, makatekista wale wawili,
Walezi, makatekista kwa umoja wenu.
naye katekista Msambwa,
Msambwa,
katekista Pila vile vile.
asante.
Asante sana. Naomba nitambulishe wa Karismatiki wote wa parokia Makambako.
Karismatiki wote parokia,
Parokia Mtwango, wakilishi.
asante sana.
Parokia Mtwango kama uliwalika. Vyama vya kitume, vyama vya kitume parokia Makambako tulioalika.
Vyama vya kitume, asante.
Asante sana.
Hawa hapa
Asante sana. Vyama vya kitume wote kwa umoja wao. Asante sana. Kama kuna mashirika, wale wana mashirika parokia Makambako,
mashirika parokia ya Makambako, karibu kama wapo. Baba wewe nakuomba uje ukae na wenzia hapa wewe. Karibu baba mbele hapa. Endelea mratibu.
basi.
Karibu mwenyekiti.
Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei 2025, mahujaji wa matumaini. Basi kwa mjibu wa mtangazaji wetu MC amenipa nafasi kwa maana ya utambulisho. Majina yangu naitwa Joseph Raphael Muhonda, ni mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia Makambako, lakini pia nimeambatana na mtendaji wangu wa halmashauri ya walei parokia. Niombe usimame wa kutambua,
Mtendaji wetu huyo, makofi kwake. Asante.
ndiye anayeturatibia kazi zote za halmashauri ya walei hapa katika parokia yetu. Yeye anaitwa Moses Rubadura, nadhani tunamtambua, tunamuona pale ofisini kwake akituhudumia, tumpongeze. Niombe kuwatambua viongozi wote kwa umoja wenu, viongozi wa vigango vyote vya parokia yetu, tusimame kwa pamoja.
Vigango vyote halmashauri walei tusimame kwa umoja wetu. Wapige makofi viongozi wetu hapa. Wanatuwakilisha vigango vyote 9 vya parokia yetu.
Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wa vyama vya kitume na mashirika kwa ngazi ya parokia, niombe tusimame.
Vyama vya kitume vyote ngazi ya parokia na mashirika, hao hapa tuwapigie makofi sana.
Kipekee pia nimalize tu kwa kutoa taarifa kwamba ilikuwa tuwepo wote watano halmashauri ya walei, lakini basi tumegawana, shughuli mbalimbali zinaendelea, akiwemo makamu mwenyekiti, nadhani tutakuwa tumemuona hapo nje, kuna shughuli anaendelea kuifanya. Kwa hiyo sisi tuliopo tunawakilisha wote katika ngazi yetu ya parokia. Asante kwa utambulisho.
Makofi. Nafasi iko hapa mbele, karibu baba yetu uwaka ngazi ya kigango cha Makambako, karibu vyama vyote vya kitume, ukifika karibu hapa mbele kuna nafasi zenu hapa. Tupate wimbo mfupi sana wa sifa, baada ya kutupisha na tunayofuata. Karibu.
Atatukatia keki. Wakati huo sisi tutakuwa tunasali Mungu akafanye jambo jipya kwa ajili ya Joseph. Ninaamini ana kiu sana na anatamani sana sisi tusali. Wakati anakata keki, wewe huko uwe unamwambia Mungu, Baba, husika mwenyewe kwa ajili ya mtoto wetu huyu. Naomba uinue kisu juu. Hicho kisu ni silaha. Anapokishusha taratibu, habari za yule mwovu shetani, kiburi na mahangaiko mbalimbali anayakatilia mbali, na Roho Mtakatifu kiongozi awe pamoja na wewe. Unakuna shusha taratibu kisu, ukifanya ishara ya msalaba taratibu, shusha taratibu mpaka utakapokata hiyo keki. Makofi na vigelegele kwa ajili ya shemasi. Mwenyekiti wa parokia atawakilisha viongozi wenzie wote. Makofi na vigelegele kwa ajili ya mwenyekiti. Karibu mratibu, na wewe utakula keki kwa niaba ya wakarismatiki wote. Mratibu karismatiki, naomba uwe unasogea huku mbele, usikae nyuma. Sogea hapa mbele, ehe. Kama unaweza kupiga magoti wewe piga tu. Makofi na vigelegele.
Wewe mama Msigwa wewe.
Wanasemaga wanaume magoti hayakunjiki, wengine yanakunjika.
Ngumu sana yani mpaka tuweke grease.
Asante. Niombe tendaji, naomba usogee, nisije akatufungia ofisi huyu.
Mtendaji wetu ngazi ya parokia. Shemasi, endelea na zoezi.
Karibu shemasi, endelea na kazi. Makofi na vigelegele kwa ajili ya mtendaji wetu. Nikuombe Adela pamoja na shemasi tushuke hapa. Makofi na vigelegele kwa ajili yake. Niombe viongozi mmoja mmoja kutoka parokia jirani tuweze kusogea.
Karibu viongozi parokia jirani.
Viongozi mmoja mmoja, nafasi ya parokia jirani. Karibu mmoja mmoja, mwakilishi mmoja mmoja kutoka parokia Langamoto.
Waliowakilisha upande wa parokia karibu.
Kama kuna mwingine karibu. Makofi na vigelegele. Vyama vya kitume, vyama vya kitume, vyama vya kitume, chama kimoja, mtu mmoja mmoja. Uwakatende, Moyo Mtakatifu wa Yesu, Radio Maria, wote twende, twende kwa pamoja. Kama upo WAWATA, twende, twende wote, mmoja mmoja. Mwakilishi mmoja kutoka kila kigango, mwakilishi mmoja, mwakilishi mmoja kila kigango, mwakilishi mmoja kutoka kila kigango,
Karibu, karibu vigango, uwakilishi wetu karibu.
kila kigango mwakilishi mmoja.
Nakuomba ushuke, mratibu wa karismatiki.
Walioandaliwa shairi, ninaomba uwe jirani. Baada ya tendo hili tunapata ujumbe kutoka kwenye hilo shairi.
Sasa hata kama alikula ya kigango, sasa nakula ile ya utume mwema. Naomba usogee pale, hiyo keki mtashika wawili, shemasi pamoja na mratibu, alafu huyu mama apate haki yake.
Makofi na vigelegele kwake mama huyu.
Makofi na vigelegele kwa ajili yake. Usiondoke, bado sijasema uondoke. Naomba uchukue kipande kimoja. Basi, shika kipande kimoja kwa heshima zote, ila kadogo. Kwa heshima zote mlishe mtoto wetu.
Kula shemasi. Sawa.
Makofi na vigelegele kwa ajili yake. Basi kama wewe hujapata keki, hii keki tutakula wote, ukumbi wote tutakula. Uwe mpole, tumwambie mwenzio uwe mpole tu. Karibu MC.
Asante. Makofi na vigelegele kwa mama Msiga. Asante. Tuchukue nafasi.
Tumekuja waletea ni zake huyu rafiki, ndio zake huyu Roho. Tumekuja waletea ni zake huyu rafiki, ndio zake huyu Roho. Leo ndiyo siku njema hadi kutuletea aliyotuahidia. Mungu wetu atupenda, yeye kwetu ni zawadi, hakutuacha yatima. Roho atusaidia, yeye kwetu ni mwalimu.
Leo Baba Paroko katika tafakari yake amesema tusiwe watu wa majivuno pale tunapoinuliwa katika karama mbalimbali. Ndugu zangu, tukikosa kuwa watulivu katika karama anazotupatia Mungu, tunaweza tukajikuta tuko nje ya utaratibu wa kanisa. Ndio maana utasikia mwingine amesema, ngoja nianze kanisa langu, ngoja nihamie sehemu fulani. Hajui anachofanya, ameshindwa kutumia karama yake vizuri ndani ya kanisa, anatamani aende nje ya kanisa. Niwaombe, Mungu ametupatia karama zitumike ndani ya kanisa. Kwa hiyo basi, kama wewe ni muombaji, omba ndani ya kanisa. Ni wa kusifu, sifu ndani ya kanisa, wala usianze kusema yani pale bila mimi mambo hayaendi. Hiyo sio karama ya Roho Mtakatifu. Wacha waseme wengine kwamba kweli mwenzetu amebarikiwa na ana kipaji, waseme wengine. Usianze kusema mimi nisipoenda hakuna mwingine. Kama ni kuhubiri, labda unaweza kusema mimi nahubiri zaidi kuliko mtu mwingine.
Roho Mtakatifu hayupo hivyo. Tunaomba, tunaamini kwamba kila kigango kina ibada au fellowship mbalimbali. Kule tuwe na muda, tunapokusanyika pamoja tunafanya zile ibada, tuzingatie muda. Wakati mwingine tunaweza tukawa fellowship, lakini nyumbani tumeacha majukumu yetu, tukachelewa kurudi, tukasababisha malumbano. Unaweza kuwa baba sio mwana karismati, wewe mama ni karismati. Zingatia muda, nilikuwa fellowship, ninarudi kwa ajili ya hii. Wakati mwingine tunaweza tukapokea malalamiko fulani, unasikia mama yupo fellowship, alienda saa 8, saa hizi saa 2 kasoro hajarudi nyumbani. Niwaombe sana waratibu wote huko kwenye fellowship za mtaani na vigangoni kwetu, muda uzingatiwe. Tusianze pia kukemea mapepo jamani, bila kujua shida imetoka wapi, sio? Utasikia mwingine sijui mimi nakosa pesa, sijui nafanya nini, kwa jina la Yesu naomba umaskini utoke. Jiulize, kazi unafanya? Samahani kidogo, utaona nachekesha, lakini ndio uhalisia wa imani yetu. Halafu wengine wanasema ndoa yangu ya moto, yaani hakujatulia ndani, kuna shida. Unaanza kukemea pepo la ngono, pepo la uzinzi, toka katika nyumba yangu. Kumbe we mwenyewe hauzingatii mwenzako anataka nini, mume wako au mke wako anataka nini. Umetekeleza yale majukumu yake, utaratibu mliokubaliana ndani ya nyumba unaenda vizuri, unaanza kukemea. Pepo hawezi kutoka, kwa sababu pepo ni wewe mwenyewe.
Hatutamaliza sifa zako, tutasifu asubuhi, mchana na jioni.